Ben Kirui akiripoti kutoka kaunti ya Kisumu. Kwingineko basi ni kwamba walemavu katika kaunti ya Migori wamedokeza kuwa bado wanakabiliwa na changamoto nyingi katika sekta ya elimu, miongoni mwa zingine. Ukosefu wa sera walemavu katika kaunti bado unaendelea kuweka matarajio ya watu wanaoishi na ulemavu katika njia panda. Wakizungumza wakati wa kongamano lililoongozwa na mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Walemavu Rose Ayuke, walisema watoto walemavu bado hawapati elimu kikamilifu.
From Isibania.
In schools, there's no inclusivity. There's no accessibility, enough accessibility. Students and pupils with the wheelchairs in some even public schools cannot even access the buildings. Some buildings are even magorofa, but they can't even climb the stairs using their wheelchairs. So on that accessibility issues, I think we need to improve, and the National Council should improve more, and together with the government.
The county government, through the county assembly, had already passed the County Disability Bill. To date, it has not been put in place to work. That means it has not been gazetted as required by the law. I'm requesting the county government, under the good leadership of Governor Dr. Ochillo Ayacko, that it is time the disability bill is put in place for persons with disability.